Tunashambuliwa na maisha ya kisasa mengi tu. Mimi nawaambia, nimefuatilia uchaguzi wa Amerika. Niliposikia Trump ameshinda nikashangilia. Sasa siwaaliki nyinyi mshangilie. Mimi ninashangilia, nina sababu zangu. Trump anapigana na ushoga, ambao sasa jamii zetu zimekuwa nyingi zikitetea ushoga. Watu wanafundishwa na mashirika mengi ya kutetea haki za binadamu yameundwa, na hata wakati mwingine makatekista tunalazimika kuzuiliwa kwa kupewa vihera tusiseme, au kupewa vihera tuseme kutetea haki ya mashoga. Trump amesema hiyo anaipiga vita tangu tarehe 20 Januari mwaka kesho, hataki kusikia. Hawa wanaojiita wanasema mimi ni mzazi namba 1 na mwingine ni mzazi namba 2. Yaani kuna watu hawataki kutambulikana kama ni mwanaume au ni mwanamke, hawataki. Mimi ni mzazi namba 1, mimi ni mzazi namba 2. Sasa mtoto atakuwa mzazi namba 3. Sasa bahati nzuri sana hata jana Putin ambaye haamini katika Mungu ametangaza kwamba yeye kama ataendelea kuwa rais wa Urusi hataki kusikia mtu anasema mimi ni mzazi namba 1, mzazi namba 2.
Anasema tuna wazazi wawili na mama, full stop.
tu, baba Hakuna kingine.
Na Trump ndio
anachokaza.
Anasema yale mashule ambayo yamekuwa yakipata
ruzuku kutoka serikalini
ya kutetea
na kuwafundisha watoto wadogo wakingali wadogo kujichukia na kubadili sijui ni kubadili jinsi au jinsia, Kiswahili hapo kinanichenga chenga kidogo. Amesema hiyo ruzuku anaifuta, hao watu wasiendelee. Anasema hao watu ni washenzi, hao watu ni wajinga. Mungu aliumba mume na mke, hakuumba mtu mume mke. Ni mume na mke kwa mpango maalum. Nendeni mkaujaze ulimwengu kwa mpango wa kimungu. Makatekista tuwe wabobezi katika kutafuta material yatakayotusaidia kutetea uwepo wa mwanamke na mwanaume katika jamii. Ni habari njema hiyo.